Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Umoja wa Mataifa umeelezea kuwa shambulio la anga lililofanywa kwenye kituo cha kuwahifadhi wahamiaji nchini Libya na kuua zaidi ya watu 40 ni uhalifu wa kivita. Licha ya mfanyabiashara Raphael Ongangi, raia wa Kenya aliyetekwa nchini Tanzania, kujikuta huru mjini Mombasa, mengi bado hayaeleweki na mke afunguka. Inaaminiwa kuwa mtu aliyedandia ndege na kuanguka kutoka angani mjini London huenda alikuwa mfanyakazi wa uwanja wa ndege. Na kama kawaida tutakuwa naye Dayo Yusuf ambaye ataendelea kutupa habari zinazoendelea katika mashindano ya AFCON huko Misri. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Zaidi ya watu 40 wameuawa na wengine 130 kujeruhiwa katika shambulio lililofanyika kutokea angani dhidi ya kituo cha kuwahifadhi wahamiaji karibu na mji mkuu wa Libya, Tripoli. Umoja wa Mataifa umelielezea shambulio hilo kuwa ni kosa la uhalifu wa kivita. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Walikuja Libya wakitafuta njia kutorokea, lakini waliuawa kabla ya kuzikimbia sehemu zake za pwani. Zaidi ya wahamiaji 100, wengi wao wakiwa ni Waafrika, walikusanywa ndani ya kituo cha wakimbizi mashariki mwa Tripoli. Walikuwa hawana mahala pengine pa kukimbilia. Kituo hiki kiliposhambuliwa, watu kadhaa waliuawa, wengi zaidi walijeruhiwa. Walikuwa wameikimbia vita, mateso na umaskini nchini mwao, wakiwa wamebeba vitu vichache tu. Ndani ya vifusi walitafuta vilivyosalia.
People are still under the
Watu bado wako chini ya jengo. Kwa hiyo tunajua cha kusema. Tunachojua ni kuwa tunataka Umoja wa Mataifa kuwasaidia watu kuondoka hapa kwa sababu sehemu hii ni ya hatari.
Wanaume na wanawake waliokufa walinaswa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vya hivi karibuni kabisa nchini Libya. Serikali mjini Tripoli inapambana na majeshi ya Khalifa Haftar, mbabe wa kivita, akiwa na jeshi lake mwenyewe la taifa la Libya. Majeshi ya waasi awali yalitishia kuongezeka kwa mashambulio ya anga, lakini sasa yanakanusha kuhusika kukishambulia kituo cha wahamiaji. Umoja wa Mataifa unasema haijulikani wazi nani wa kumlaumu, lakini tena ulitoa mwito wa kinga bora zaidi kwa wakimbizi kutoka Libya.
We have to see a change now.
Lazima tuone mabadiliko sasa. Lazima watu wote walio kizuizini katika vituo hivi waachiliwe huru, na lazima tuhakikishe hakuna mkimbizi aliyeokolewa bahari ya Mediterranean anarejeshwa Libya.
Vituo vya kuwazuia watu nchini kote vimejaa kupita kiasi. Hali ndani ya vituo hivi zinatisha. Kituo hiki kilipigwa filamu mwezi Aprili mwaka huu. Usafirishaji wa watu kimagendo ulistawi sana baada ya Muammar Gaddafi kupinduliwa miaka 8 iliyopita. Mamia kwa maelfu ya watu walikuja hapa wakitumai kufanikiwa kwenda Ulaya. Kwa wahamiaji, kifo kwao si kigeni. Wahamiaji karibu 500 wamekufa maji mwaka huu peke yake wakijaribu kuvuka bahari. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama moja nchini Kenya imewapa hukumu ya vifungo vya muda mrefu gerezani watu watatu kwa kuhusika na mauaji ya watu 148 katika chuo kikuu cha Garissa mwaka 2015. Mtanzania mmoja amepewa hukumu ya kifungo cha maisha gerezani na Wakenya wawili wamepewa vifungo vya miaka 41 kila mmoja. Watu wanne wa kundi la Al-Shabaab waliokuwa na silaha walikivamia chuo kikuu cha Garissa na kuwaua wanafunzi katika makazi yao. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kutetea haki za binadamu ameelezea kuwa maandamano ya hivi karibuni nchini Sudan ni jambo ambalo halikutarajiwa kutokea na ametoa wito wa kuwekwa kwa utawala wa kiraia. Michelle Bachelet ameutaka utawala wa kijeshi kutoa ruhusa ya mawasiliano ya internet na pia kuchunguzwa madai yote ya utumiaji nguvu za kupita kiasi.
Nigeria imekubali kutia saini mapatano ya kufuta ushuru wa kibiashara miongoni mwa mataifa ya Afrika. Hii ni moja ya nchi tatu za barani Afrika zilizokuwa hazijajiunga na shirika la biashara huria barani humo ambalo limelenga kuimarisha biashara barani Afrika. Hivi sasa ni asilimia 16 tu ya biashara hufanywa ndani ya bara la Afrika. Mfanyabiashara kutoka Kenya Raphael Ongangi aliyetekwa jijini Dar es Salaam siku 10 zilizopita ameungana na familia yake baada ya kujikuta yuko mjini Mombasa, Kenya. Bwana Ongangi ambaye aliwahi kufanya kazi kama msaidizi wa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe alitekwa na watu wasiojulikana alipokuwa na mkewe jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza ameweza kuzungumza na mke wa Ongangi, Veronica Kundia, akiwa mjini Mombasa.
Natabasamu sana na jana nilikutana naye usiku tulipokuwa tumefika hapa Mombasa. Nakumbuka nilimkumbatia sana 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 kwa nguvu nikiwa siamini kama namuona. Nijue ni kama ile siku tulikuwa tumefunga ndoa, ile furaha nilionayo sasa hivi. So namshukuru Mungu kwa kweli kwamba ameweza kukutanisha tena pamoja. Yeah.
Kwa hizi siku 8 ambazo mmeo amekuwa hayupo, alikuwa ametoweka, je, imekuwa vipi kwako na familia yenu?
Nakumbuka nilisema na narudia tena, ni ambacho nilikuwa najisikia nisingependa mtu yoyote tena ajisikie. Sijawahi kujisikia vile kwa sababu unajua ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika maisha yetu kabisa. Haijawahi tokea mtu ameenda labda amekamatwa, haijawahi tokea. So nilikuwa sina uhakika hivi nitamuona, sitamuona, lakini bado tu namshukuru Mungu kwamba nilikuwa ninaamini Mungu, lakini pia nilikuwa ninaamini pia kwa sala ambazo watu walikuwa wanazisali kila siku. Lakini pia kilichokuwa kinanipa nguvu pia ni kwamba nilikuwa ninaamini kwamba wanalifanyia kazi, at least anatafutwa na nini. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sana. Yeah.
Na je, hali yake iko vipi? Umeshamuona na umeshakaa naye kwa muda sasa, hali yake iko vipi?
Yuko vizuri kiafya, yuko vizuri, hajaumia, hajafanya chochote, lakini tu kwa sababu amepitia hizo siku 8 kwake pia nadhani kama zilivyokuwa ngumu kwangu, lakini naamini zilikuwa ngumu zaidi kwake yeye, kwa sababu alikuwa na hao watu, hajui chochote, hajui itakuwaje kesho yake. Kwa hiyo ile tu kiakili ana wasiwasi bado ya usalama na nini, lakini naamini kama yuko hapa na sisi sasa hivi inamaanisha basi, na kama Mungu amesababisha awepo hapa, basi mimi naamini kwenye ulinzi wake pia.
Je, mmeweza kufahamu ni lipi lilipofanya akaweza kutekwa nyara, ama waliomteka nyara walikuwa wanataka nini hasa?
Hayo bado hajaongea na mimi bado, kwa hiyo mimi personally sijafahamu bado.
Na kama familia sasa, mipango yenu ni ipi? Je, mtarejea Bongo ama mtasalia hapa nchini Kenya?
Tumekutana tu jana usiku, kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo bado hatujaweza kuongea. Kujua hata mimi mwenyewe kujua nakaa hapa kwa siku ngapi bado sijajua, lakini yeah, nadhani tutaongea hiyo baada ya muda mfupi tu.
Na mmeweza kuwasiliana na maafisa wa usalama au serikali hapa nchini Kenya na nchini Tanzania kufuatia kupatikana hapo jana?
Yes, tumeweza kuwasiliana na ubalozi wa Kenya, Tanzania na kuambia kwamba yupo.
Na je, ulishangazwa na jinsi Afrika Mashariki watu wengi walikuwa katika mitandao ya kijamii wakiuliza maswali, wakishinikiza serikali iweze kuweka mbio katika kumtafuta na kujua nini kilifanyika?
Niseme niliguswa. Mungu awabariki sana. Kuna watu ambao walijitoa kwa hali na mali, kuna watu ambao walijitoa kwa sala, kuna watu ambao walijitoa kwa kuwepo pale na sisi na familia. Kama unafahamu watoto pia walikuwa wanaumwa, kwa hiyo nilikuwa nimelazwa kwa siku kama 5 hivi. Ningependa kuwashukuru sana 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 watu wote ambao walijitolea, na ningependa kumshukuru Mungu sana pia kwa sababu ya amesikia maombi yetu. Nilikuwa nasema Mungu hawezi akaacha kusikia maombi ya karibia Afrika Mashariki yote, ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo nadhani pia ilinipa nguvu kwamba najua atakuja. Kwa hiyo wale wote ambao walichangia kwa kweli ningependa kuwashukuru sana.
Ni Veronica Kundia huyo mke wa Raphael Ongangi ambaye mumewe alitekwa jijini Dar es Salaam na kujikuta yuko Mombasa. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Umoja wa Mataifa umesema kwamba shambulio la anga lililofanywa kwenye kambi ya wahamiaji nchini Libya linaweza kuwa ni uhalifu wa kivita. Zaidi ya watu 40 wameuawa na 130 kujeruhiwa. Mfanyabiashara kutoka Kenya Raphael Ongangi aliyetekwa na watu wenye silaha kwa takriban siku 7 jijini Dar es Salaam ameungana na familia yake mjini Mombasa. Ongangi alishawahi kufanya kazi kama msaidizi wa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Na sasa basi ni wakati wa kupata taarifa za michezo. Naungana na mwanamichezo wa BBC Dai Yusuf moja kwa moja kutoka mjini Cairo kutupa habari za AFCON.
Naam, karibu Cairo ambapo kuna siku mbili za mapumziko kabla ya katika kinyang'anyiro kinachoendelea hapa cha Kombe la Taifa Bingwa Afrika, ambapo tayari timu ambazo zimeshafuzu katika awamu ya mchujo ambayo itaanza mwishoni mwa wiki wako mazoezini na timu unavyoziona hapo. Hata hivyo, wachezaji wa Uganda walisusia mazoezi kwa sababu ya mzozo wa malipo, kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini humo FUFA. Ni mzozo wa hivi karibuni kutokea katika mashindano hayo kufuatia hali kama hiyo kujiri kwa timu za Zimbabwe, Nigeria na pamoja Cameroon. Cranes waliibuka nafasi ya pili katika kundi lao na inajitayarisha kukabiliana na Senegal katika timu 16 bora siku ya Ijumaa. Lakini Uganda sio timu pekee yenye wasiwasi kuhusu kikosi chake. Guinea pia inasubiri tathmini ya afya itakayotolewa na timu ya ligi ya England Liverpool, ambapo kiungo cha kati nyota Naby Keita hucheza. Kocha wa Guinea Paul Put amesema kwamba ripoti itabaini ikiwa Keita ataungana kikosi chake ambao watakutana na Algeria siku ya Jumapili.
I hope that he will be back and enjoy the team.
Natumai uamuzi utakuwa mzuri ili aweze kujiunga nasi. Imekuwa wakati mgumu kwake kisaikolojia kwa sababu kila mtu alikuwa na matumaini na matarajio mengi kwake. Naby Keita hakucheza mechi ya fainali ya ligi ya klabu bingwa barani Ulaya kutokana na majeraha, na sasa amepata fursa nzuri ya kushiriki AFCON, lakini ana jeraha lingine. Licha ya kutaka kujiunga na wenzake Salah wa Misri na Mane wa Senegal.
Na mwingine Misri hapa wenyeji wameshafuzu katika awamu hiyo ya mchujo baada ya kwamba wameshinda mechi zao zote tatu walizocheza na kuibuka katika kundi lao A na alama 9. Na tayari wanaona kama shindano hili ambalo wameandaa ni kama kujipima, na wanaona kwamba labda huenda wako tayari kuandaa kombe la dunia. Hebu tuwasikie.
I think we can do it.
Nadhani tunaweza kuandaa, ila bado kuna lile tatizo la kuhusika kwa timu 48. Unapozungumzia kuhusu Misri, tunahitaji vyumba zaidi ya 300,000 nchini kote. Hili ndilo swala la kwanza la kutatua. Ikiwa tunazungumzia kuhusu mwaka 2030, basi nadhani tuna uwezo wa kuandaa kombe la dunia.
Huenda kwa sasa hawako tayari kuandaa kombe la dunia, lakini wameridhisha watu wengi kwa namna walivyotengeneza viwanja vinavyochezewa kombe la taifa bingwa Afrika. Nimekwenda kuangalia hali iko vipi ya viwanja. Katika shindano lililopita la AFCON nchini Gabon, uwanja huu ulilaumiwa sana na makocha kwa kusababisha majeraha kwa wachezaji kutokana na hali yake mbaya, lakini miaka miwili baadaye nchi tofauti na hali ni tofauti.
Ni kama kucheza kwenye mkeka, ni raha ya wachezaji wa kandanda. Kwa hiyo inatufaa sana.
Na huu ni uwanja wa CIS ambako mechi ya fainali itachezwa tarehe 19 Julai. Ukitazama uwanja ulivyo, nyasi inapendeza, kila kitu kijani, huwezi kuona maeneo kavu, na tofauti sana na miaka ya nyuma.
Tumecheza katika uwanja tofauti barani kote, na wakati mwingine viwango vya uwanja katika nchi ambazo zimeandaa michuano sio bora mno.
Katika baadhi ya mashindano ya AFCON ya awali walitumia rangi ya kijani kuficha hali duni ya viwanja vyao, lakini sio hapa Misri.
Kwa kweli mara hii hali ya uwanja umekuwa mzuri sana. Heko kwa shirikisho la kandanda la Misri.
Viwanja hivi pia vimechangia kuimarika kwa viwango vya soka. Basi nini hasa kimebadilika? Amini usiamini, huenda kuongezwa kwa idadi ya timu zinazoshiriki kumechangia kuhifadhi hali ya viwanja hapa.
Normally in competitions, the teams have the right.
Kwa kawaida katika mashindano haya timu zinaruhusiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja, lakini kwa kuwa viwanja ni vipya, basi tunataka kuvihifadhi vizuri. Tuna michuano mirefu Ni timu 24 sasa, kwa hivyo viwanja vitatumika zaidi. Kwa hiyo timu zinaruhusiwa dakika 15 hadi 20 kutembea uwanjani.
Licha ya kuwa na miezi 5 pekee ya kujiandaa, Misri imeweza pia kutayarisha viwanja 30 vya kutumiwa kwa mazoezi na hivyo kuwapa wachezaji kama Mo Salah wa nyumbani, Riyad Mahrez wa Algeria na wengine majina makubwa fursa nzuri kuonesha umahiri wao.
The players cannot stop raving about.
Wachezaji wamefurahishwa sana na kuridhika na ubora wa viwanja wanazochezea na hata vile wanavyofanyia mazoezi.
Waandaaji wa shindano hili walilazimika kurudi katika mipango yao, lakini kwa sasa inaonekana wameweza kunyoosha na kusawazisha mambo muhimu. Hayo ni maandalizi ya viwanja vinavyotumiwa hapa, lakini mashabiki nao pia wamekuwa na panda shuka nyingi katika ushabiki wao wa soka hapa nchini Misri. Tumekwenda kuanza kuchunguza haswa wamekuwa na mabadiliko yapi. Picha hii haionyeshi taswira kamili ya tamaa ya tikiti za kombe la taifa bingwa Afrika. Kadi za mechi za mwanzo mwanzo zimemalizika na sasa wanaandaa tikiti za mechi za timu za baadaye.
Kulikuwa na muda mrefu sana kabla ya shindano hili ambapo hatungeweza kuhudhuria mechi. Namshukuru Mungu kuanzishwa mfumo huu mpya umeturahisishia mambo.
Kutumia kitambulisho cha shabiki kutakuwa na tofauti kubwa kwa kuwa inaimarisha upekuzi na kuingia uwanjani.
Mtanange huu umepata mabadiliko makubwa hata katika mfumo wa tikiti za kuingia uwanjani. Safari hii unapewa kitambulisho cha mechi. Kadi hii inajumuisha data zako binafsi pamoja na maelezo ya mechi unayohudhuria. Mara ya mwisho Misri imeandaa kombe la taifa bingwa Afrika ni mwaka 2006, na tangu hapo mechi nyingi za kimataifa zimechezwa lakini bila mashabiki wa nyumbani. Na mtanange huu wa mwaka huu unawapa fursa mashabiki kuweza kurudi kushabikia mechi na timu yao ya nyumbani. Lakini wazo hili linaweza kuendelezwa au kuigwa katika mashindano mengine. Wasimamizi wa shirikisho la soka la Misri wanaamini inawezekana.
بداية لعودة الجماهير بكامل.
Huu ni mwanzo mpya kuwapa mashabiki waweze kuja kwa maelfu katika viwanja vya nyumbani. Matumaini yangu ni kuwa baada ya AFCON tusione tena idadi inapungua ya mashabiki. Naamini mfumo ulioanzishwa hapa wa tikiti utaendelezwa hata baada ya AFCON.
Wananchi wa Misri walilazimika kukosa kuhudhuria mechi baada ya matukio ya ghasia katika viwanja vyake yaliyosababisha vifo vya watu wengi, hasa katika uwanja wa Port Said mwaka 2012 na uwanja wa jeshi miaka mitatu baadaye. Wakati huu wa marufuku umewezesha kuvunjwa kwa vyama vya mashabiki kama kile cha Ultra Orthodox, ambapo baadhi ya wanachama wake pia waliweza kukamatwa na kushtakiwa.
Haya yote yalikuwa matukio mabaya na kutokuwepo kwa mashabiki kuliathiri utamu wa mechi. Lakini haitaathiri AFCON kwa sababu tunajua mashabiki waliweza kuhudhuria mechi ambazo timu ya taifa inashiriki, lakini pia wanafuata vilabu vikubwa vya Misri vikicheza nje ya nchi.
Huku wengi wakiamini kuwa michuano ya bara ni tofauti na mashindano ya ligi za nyumbani, kombe hili linaloendelea la taifa bingwa Afrika limetoa fursa kubwa kwa mashabiki wa nyumbani kurudi katika viwanja baada ya kufungiwa nje kwa zaidi ya miaka 6.
Na ndio kazi yetu iliyotuleta hapa Misri. Wacha niende nikachunguze kambi ya Uganda inaendelea vipi. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo huko Misri AFCON. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Maafisa wa serikali nchini Kenya wanaamini kwamba mtu aliyedandia ndege na kuanguka kutoka angani hapa London huenda ikawa alikuwa ni mfanyakazi katika uwanja wa ndege. Maswali mengi yamejitokeza kuhusu ni vipi mtu huyo aliweza kuingia sehemu ya chini ya ndege hiyo mjini Nairobi pasipo kugunduliwa. Akizungumza na mwandishi wetu wa BBC Ferdinand Omondi, mkurugenzi mkuu wa halmashauri inayosimamia safari za ndege nchini Kenya, Gilbert Kibe, amesema kuna uwezekano mtu huyo alikuwa na kibali cha kufanya kazi katika uwanja wa ndege.
How is it that a person is able to go?
Ni vipi mtu anaweza kuingia katika sehemu ya magurudumu ya ndege? Hicho ni kitendawili. Lakini kwa yeyote yule aliyefanya hivyo, huenda ikawa alikuwa anaruhusiwa katika eneo hilo la nje kutokana na vile usalama ulivyo mkali. Ni vigumu kwa mtu kutoka nje kuweza kufikia eneo hilo la nje na hadi mahali ndege imeegeshwa na kupanda na kuingia ndani. Kwa hiyo nafikiria ni mtu aliyekuwa na idhini ya kufika sehemu hiyo ya nje. Akifanya nini sijui.
But doing what? I am not aware.
Kuhusiana na wazo kwamba Kenya huenda ikaonekana haina usalama wa kutosha katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mjini Nairobi, na hasa ikifikiriwa kwamba ina ndege za moja kwa moja kuelekea Marekani na Uingereza, Bwana Kibe amesema halmashauri yake inatilia maanani sana suala hilo la usalama, lakini haina wasiwasi sana kuhusiana na tukio hilo.
Obviously.
Ni wazi kwamba tunalitilia maanani sana swala hili, lakini hatuna wasiwasi. Tunajua kwamba usalama ni mkali na ndege zinaruka kama kawaida kuelekea Marekani, na sio Marekani tu, bali maeneo yote ulimwenguni, na usalama ni mzuri sana katika viwanja vyetu vyote vya ndege.
Na sasa basi kuzungumzia zaidi kuhusu tukio hilo naungana na Simon Githae Mwaniki ambaye ni mhandisi wa safari za ndege akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Simon. Kwanza hebu tuelezee matumaini ya kutoka hai baada ya kuwa umejificha chini ya eneo la ndege. Unaweza ukatoka hai kweli?
Ni ngumu sana kwa sababu hali ya sehemu hicho cha ndege ni kwamba wakati ndege itapopaa itafika ile kipimo cha hewa ambayo itafika ni mbali sana kutoka pahali ilipotua. Yaweza fika hata fiti 40,000, na kwa hali ya ndege hali ya hewa mahali kama hapo, ile baridi ni mingi sana, na ile hewa hakuna hewa ya kutosha ya kuweza kupumua. Sasa ni ngumu sana mwanadamu kuweza kukaa pale, na mara nyingi atazirai kwa sababu hakuweza kupata hewa ya kutosha ya kupumua, na ile hali ya anga kwa sababu pale ni baridi sana, yaweza enda hata karibu degree karibu 40, chini ya 40, na ni hatari sana kwa mwanadamu pale.
Naam. Simon, tukizungumzia usalama, mtu anawezaje? Maanake unajua kwenye uwanja wa ndege kuna kupitishwa sehemu nyingi za kuchunguzwa usalama. Inakuwaje yeye aliwezaje kufika mpaka akaingia chini humo na asionekane?
Hicho ni kitu ambacho tunaangalia, lakini tunangoja uchunguzi, lakini kwa kusema ukweli uwezekano wa raia wa kawaida kuweza kupenya pale ni mgumu sana. Sasa ile tunaona iweza kuwa na uwezekano mwingi ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi pale kwa uwanja wa ndege, ama aliweza kupata kibali bandia, ama aliweza kuiba kile kibali cha mtu mwingine ndio akaweza kufika pale. Lakini kwa kama kawaida ni ngumu sana raia wa kawaida aweze kupita pale pote na afike pale pale ndege ilikuwa imeegezwa, ni ngumu sana.
Shukran sana. Huyo ni Simon Githae Mwaniki ambaye ni mhandisi wa safari za ndege akiwa jijini Nairobi. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada na kutakieni nyote mlale unono.